بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441، katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Tumalizia الأصل العاشر، التزامنا بالكتاب والسنة في كل شؤوننا وأحوالنا. قال رحمه الله تعالى: ومما ينبغي أن يعلم، katika mambo ambayo yapasa kujulikana na kufahamika, anna adama tahkim alkitabi was-sunnati fi kulli shu'uni wal ahwal ينجم عنه من الأضرار والمفاسد شيء الكثير، ينجم عنه من الأضرار والمفاسد الشيء الكثير. Jambo ambalo lapasa kufahamika kuwa kutojihukumu na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote na katika hali zetu zote ni sababu ya kuzuka chini yake madhara mengi na uharibifu mkubwa sana mwingi. Na hili ni jambo ambalo laonekana wazi, liko wazi kabisa. Yale madhara makubwa leo yamepatikana katika ulimwengu kwa sababu ya watu kuacha kujihukumu katika hali zao zote na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu afaa ajihukumu nalo yeye mwenyewe katika maisha yake, iwe mwongozo wake ni kitabu cha Allah Al-Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia aamke asubuhi mpaka atakaporudi kulala jioni, maisha yake yote yazunguke katika mwongozo wa Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد عدد الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى بعض هذه المفاسد وبعض هذه الآثار المدمرة، فأحسن الله إليه، إذ يقول في كتابه الفوائد، كتاب الفوائد ابن القيم رحمه الله، أصلا sio yeye alikiita kitabu Al-Fawaid, lakini wa kwanza aliyekitoa hiki kitabu na kukihakiki akakiita Al-Fawaid, kwa sababu jina lake katika maulama al-muhaqqiqin fasumia al-kitab Al-Fawaid, lakini kuna jina refu hivi asli yake. Kuna sharh ya Musnad Imam Ahmad, Allah pia jina limenitoka, la mmoja katika wanaovyuoni aliandika sharh katika 120 mujallad, mujallad 120. Mimi nitakuja kuwasomea inshallah faida hii baadaye. Sasa kwa nini imefika mujallad 120? Sikiliza.
Akiwa yuisherehesha hadithi anaweza kusema pale ndani waqad dhakara hadhihi alfaida al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabihi kadha, kisha kile kitabu kizima kitia pale ndani. Sasa kutoka katika kitabu hiki ndio imetolewa Al-Fawaid cha Ibn al-Qayyim rahmatullah. Baadaye kuna vitabu vingi sana yani hapa ndani vimepatikana ya Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi katika mijeledi 120, na ndio Ibn Qasim rahimahullah ta'ala katika Majmuu' al-Fatawa Ibn Taymiyyah alipata nyingi katika kitabu hiki. Na yani bishara tayyiba ni kuwa sijui kama iko tayari, lakini ni kuwa kiko katika hali ya tahqiq. Kuna daam kubwa imetolewa ya bahithin muhaqiqin wafanya tahqiq, itatoka hiyo biidhnillah. Sijui itakuwa mujallad ngapi, ni asli yake ni mujallad 120 vile vile ilivyo. Jamaa amekusanya hapo. Ikija munasaba tu wa faida aweka buku zima pale ndani, na buku zima pale ndani. Na tukaja kitabu al-Fawaid, ilikuwa ni katika mazungumzo tu imeingia ndani, lakini inshallah hiyo faida nitakuja kuwasomea inshallah babu al-faida katika talab al-ilm. Nimepitia tu kusoma hivi siku mastawabtu al-faida hadhi bi asma'illah al-ulama haula. Lakini kitabu al-Fawaid wakati wasoma wewe kitabu ni vizuri ikiwa kile kitabu ni chako kuchukua ile highlighter. Unajua highlighter ile ukiweka juu hivi itoa rangi ambayo haifuniki yale maneno. Sasa waweza kuweka highlighter nyekundu kwa ajili ya fawaid za aqida, ya rangi ya njano ukaweka hii ni fawaid za fiqh kwa mfano. Sasa ukichukua kitabu al-Fawaid ukisoma, kisha ukachukua kalamu yako hiyo ya kuchorea pale ya fawaid, mwisho utaiweka kando, kwa sababu kitabu kizima ni fawaid. Nafikiri utakichafua na zile rangi, kwa hivyo acha vile vile chaitwa al-Fawaid. Katika faida ambazo amezitaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake hiki Al-Fadh, na ikiwa una uwezo nunua, ni mujallad moja tu, soma mwanzo mpaka mwisho. Wallahi zile faida utazipata ndani pale za ajabu, faida aina mbalimbali zitaja. Ukimaliza ukisoma kisome tena, utamtambua nani Ibn Qayyim rahimahullah rahmatan wasi'a. Yaqulu لما أعرض الناس عن تحكيم الكتاب والسنة والمحاكمة إليهما، watu walipoacha na kutupa kando kujihukumu katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam na kuhukumiana baina yao na kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam, wa'taqadu adama al-iktifa'i bihima, wakaitakidi kutotosheleka na Qur'ani na sunna, وعدلوا إلى الآراء والقياس والاستحسان وأقوال الشيوخ، wakaelekea katika rai zao, qiyas, mapendekezo, jambo apendekeza kwa akili yake, akachukua maneno ya mashekhe akayatanguliza juu ya Qur'ani na Sunna. A'arada lahum min dhalika fasadun fi fitrihim, ili jambo likasababisha uharibifu katika fitra yao. Ndio utakuta wakati mwingine jambo la haki laweza kuwa liko wazi sana, liko wazi kabisa, ukaja ukashangaa ukamwona mtu amesimama kidete tena yuwapinga, kisha anyoshewa vidole kuwa huyu ni msomi. Subhanallah, ukichunguza vizuri utakuta haya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ni ya kweli kabisa juu ya watu kama hawa. Ule ufisadi uliopatikana katika fitra yao na maumbile yao umetokamana na wao kupuuza kuchukua uongofu katika Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo katika uharibifu atataja hapa kuwa kukapatikana uharibifu Katika fitra yao, wa dhulmatun fi qulubihim, na kiza katika nyoyo zao. Ukaiona wewe haki hii hapa, lakini ukamuona mtu ile haki aikataa kabisa. Na hapa itakukumbusha wewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Yanaopofuka si macho. Wako wengi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaonja na mtihani wa kukosa macho, lakini ni mabingwa katika kuifuata haki na kuieneza. Na mfano mzuri tunao katika muasirin, Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa kafifu al-basar, alikuwa haoni, kipofu, lakini ule upofu ulimzuia yeye kuifahamu haki, alhamdulillah, bali akawa ni katika walinganizi wakubwa katika haki. Leo Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh hafidhahullah, ambaye ni mufti am mpaka leo yuko hai. Kwa hiyo masala si kuwa eti waona na macho hivi, la, kuna kiza kikifunika katika moyo, mtu akawa haioni ile haki. Wakadarun fi afhamihim, kukawa kuna uchafu uchafu katika fahamu zao. Wengine aweza kuwa mtu ameijua haki akailingania ile haki akabadilika tu akawacha Quran na Sunna, ukamwona azungumza mambo mpaka ukashika kichwa chako, hivi huyo aweza kusema jambo kama hili? Lakini yote hii ni natija ya kupuuza kuchukua uongofu katika Quran na Sunna. Wa mahqun fi uqulihim, ay naqsun fi uqulihim, na upungufu katika akili zao. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam wa sunna. Wa ammatuhum hadhihi al-umur, haya mambo utaona yameenea kwao. وغلبت عليهم حتى ربى فيها الصغير وهرم عليها الكبير, haya mambo yakawaghilibu, yakaghilibu kwao mpaka mtoto aleleka katika hali hii. Kamuona kijana aleleka katika hali kama hii, na mtu mzima ndo yuwafanayo hayo, yuwazeeka nayo. Falam yarauha munkara, ukaona hawaoni hilo jambo alikuwa nalo la batil kuwa ni munkara. Fajaatuhum dawlatun ukhra qamat fiha albid'u maqama as-sunan. Na hii yaingia katika yale maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, alipozungumzia zile fitna zitakavyoenea mpaka ikiondolewa bid'a watu watasema imebadilishwa sunna, kumbe ni bid'a. Kwa hiyo ikaja daula zamu ya hawa watu, ikawa bid'a imesimama sehemu ya sunan. Wewe angalia leo ukiwakemea watu juu ya suala la kuleta adhkar kwa sauti kwa pamoja baada ya swala, waambiwa nini? Salala. Pia hii mwapinga jamaa. Muona bid'a imesimama sehemu ya sunan, wakati baada ya swala kuna sunna Mtume salama ametufundisha kwa baada ya swala semeni hivi, akatufundisha Mtume sallam. Lakini tizama namna gani bid'a zilivyokuja zikafunika zile sunan. Na huu ni mfano mmoja, na mifano kama iko mingi mpaka wewe waweza kushangaa. Wallahi Mtume salama hakutuachia jambo lolote tunalolihitajia sisi katika dini yetu isipokuwa ametubainishia. Lakini ukaona bid'a zimeingizwa katika kila jambo, hata lile jambo la sunna pia kumechimbwa kule ndani kukatiwa bid'a. Kwa mfano suala la kichinjo cha akika. Wajua kuna watu wengi hawachinji akika kwa sababu ya yale mambo mengi ya uzushi yaliyoingizwa ndani yanavyowatishiia. Nitawapa mfano. Mara nyingi naulizwa, nasema hivi kwa sababu haipiti mwezi na wakati mwingine katika wiki moja, kwa sababu kila siku watoto wazaliwa. Hili swali naulizwa, je, mnyama wa akika naweza kuvunja mfupa? Naweza kuvunja mfupa ama hamjaulizwa hiyo swali? Sasa usipovunja mfupa utakulaje hiyo nyama? Si mna kazi nyinyi? Lakini watu wa bid'a wameingiza mambo kama haya kwa wajua ile ni tafaulan, haivunjwi ile mifupa kwa sababu ili yule mtoto asalimike na nini.
Vunja mifupa kula, ndio utakula vizuri. Ndio Al-Allama Siddiq Hassan Khan rahimahullah akasema hadha al-kalam ashbah bikalam an-nisa fi al-matbakh. Haya maneno yamefanana maneno ya wanawake ndani ya majiko. Yani maskini akusoma azungumza jikoni kule, basi mfupa isivundwe ndio ikawa dini sasa, mfupa isivundwe. Sasa anayetaka kuchinja ajiuliza mara, sasa nitafanya vipi jamani? Maana yake nini mfupa usivunjwe? Nsimkatekate. Sasa ile mbavu nikikata hivi sitakuwa nishavunja mfupa. Basi hilo dogo, na kuna lingine, ile nyama ishambuliwe kwenye ule mfupa, kisha mifupa ifungwe kwenye sanda, kisha iende ikazikwe kama maiti. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani mpaka katika sunna wametia bid'a na uzushi namna hii, wakati ni jambo sahali sana. Kinachoangaliwa kwako ni uchinje tu. Sasa utakavyoifanya ile nyama, sheria imekupa ruhusa. Wataka kuitoa sadaka ya Allah, wataka kuipika ule na wenzako sawa, wataka kula wewe yote kula, ukukatazwa ni khiari yako. Lakini angalia bid'a zilivyoingizwa zikafanya dini iwe ngumu kiasi gani. Na mara nyingi waambia watu, ukiona jambo la dini ni gumu kiasi cha kuwa huwezi kulifanya, ni moja katika mawili: ima wewe si mustatia, ile jambo ni kulfa kwako. Kwa mfano mgonjwa huwezi kuswali kusimama, waswali kwa kukaa. Sasa ile jambo ni gumu kwako kwa sababu huna uwezo huo, au hukulielewa sheria imekuelekeza vipi. Bimaana sheria haiwezekani kukuamrisha wewe jambo ambalo huliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr, inna hadha ad-din yusr. Haiwezekani, sheria yetu haikuamrisha jambo ambalo haliwezekani kufanywa. Ukiona wapata tabu, hebu jiulize maswali, kweli hivi naifanya sawa mimi? Ama labda mmeongeza kitu hakimo. Ulizia tafadhali, ulizia kabla hujaendelea kufanya. Kwa hivyo ikawa bid'a zimesimama sehemu za sunan. Wanafsu maqama al-aql, na nafsi ikaekwa sehemu ya hatumia akili tena, sasa ni matamanio ya nafsi yake. Walhawa maqama ar-rushd, na matamanio ya nafsi yakaekwa sehemu ya uongofu. Wadhalalu maqama al-huda, upotofu ukawekwa sehemu ya uongofu, ndio ikawa kinachotegemewa. Walmunkaru maqama al-ma'ruf, na munkar ukawekwa katika sehemu ya jema. Ukifanya jema uonekana umefanya ovu, ukifanya ovu uonekana umefanya jema. Leo mtu aweza kufanya bid'a akaonekana amefanya jema kubwa sana, na yule anayeamrisha sunna akaonekana ni muovu, hakuna kama yeye. Pia mifano yake iko mingi. Kwa mfano, na kwa hii mifano ndio kueleweka tuzungumza nini, pamoja na kwa wengine hawapendi mifano ipigwe, lakini ndio mwaelewa. Watu wakienda kuzika, kuna wengine huingia ndani ya ile kaburi kisha Allahu akbar Allahu, eti aadhini ndani ya kaburi. Ukimwambia hii ni bid'a, salala, wakataza adhana. Hatukatazi adhana, nyinyi mwaiweka mahali sipake. Ngoja nikuulize swali, hivi kwako ukiingia nyumbani wasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwa kuwa waingia kwako. Ukiambiwa hii dua hapa si mahali pake, si mwaona jamaa, pia dua tukatazwa sisi, kwani nchooni hapa? Kwa si mahala pake hapo. Adhana ina mahala pake, sheria imeweka. Na ndio maana kwa mfano swala ya Eid twaswali hatuadhini, kwani si swala ile? Lakini sheria haikuweka pale adhana. Sasa wewe unayekataza waonekana wewe umefanya uovu, na yule anayefanya uovu wa bid'a aonekana kuwa yule afanya wema. Kisha watatokea wengine wakatikati pasa usema anayetaka afanye, anayetaka asifanye, bwana ya nini? One love jamaa, haina haja, sio? Hakuna neno bwana, anayetaka shauri yake afanye, ambaye ataka tuacheni bwana ile. Wajua maadui wengi, mmoja wao wewe.
Wako wengi maadui na nyinyi pia maadui, kwa sababu ndani ya dini ya Mtume Muhammad sallam aliyokuja nayo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi muongeza mambo ambayo hakuyafundisha. Kwa ikafikia hali watu wakawa waiona haki au munkar kuwa ndio maarufu, waljahlu maqama alilmi, na ujinga ukawekwa sehemu ya elimu. Mimi waulize leo ule ukweli wa mambo, hivi mujtamaa huu tunaoishi kwa mfano hapa kwetu, wawazingatia kweli watu wa sunna ni wasomi? Ule ukweli yani, wao wawazingatia watu wa sunna vile watakavyofikia kuwa hawajafika daraja ya kuwa ni wasomi. Lakini mshaona wangapi katika watu ambao ni ahlul jahli, ni watu ambao ni wajinga ukweli wa mambo, uhakika ni wajinga, lakini akaitwa al-allama al-fahama. Hata huku kwetu pia wakanyoshewa vidole wale wasiokuwa wasomi wakaitwa ni wasomi, na wale ambao wasomesha ilmu kila siku lakini wakaonekana hawana chochote wale, kwa sababu ujinga sasa umesimama sehemu ya elimu. Wanaopima waliosoma na wasiokusoma wenyewe hawajasoma. Mtu amekaa katika kikao cha kahawa, yeye alakashata na kahawa, so, yule hajasoma yule. Na wewe unasoma elimu gani? Unakupika kahawa ama unasoma elimu kula kashata? Sasa hawa ndio wanaopima wasomi na wasiokuwa wasomi. Wallahi hii hali anayozungumza Ibn Qayyim ndio ilivyo. Wariyau maqama al-ikhlas, na riya ikasimama katika sehemu ya ikhlas, ikawa dini watu wafanye ni kuonyesha tu watu. Haya, angalieni leo, ili mradi tu maa nasi ya nas shufuna, nioneni na mimi pia niko. Nitawapa mfano. Juzi juzi kulikuwa na sherehe sijui waziita Father's Day. Sasa jamaa hawataki kubakishwa nyuma pia. Kwa mfano waandike hadithi inayozungumza kuhusu fadhila ya baba siku hiyo hiyo, Sasa ukimwambia wewe na kuona ushafuata hawa jamaa, antaja hadithi bwana yule, lakini kwa munasaba gani? Ni kama Mother's Day, siku ya mama hiyo. Sababu makafiri wao hawawashughulikii wazazi wao. Kwa mwaka wanjiwekea siku moja ndio mama wewe wafanya vitu vizuri. Wewe kila siku atakana umshukuru mama yako na baba yako kila siku. Bali kila siku atakana umwambie mama yako na kushukuru, kama utaonana naye shukuru, mshukuru kwa yale mema. Kitu kidogo anachokufanyia mshukuru mama, jazakallahu khairan na nini. Wale wana siku moja jamaa wakaona tutaonekana tuko nyuma. Kwa mfano atia hadithi ummuka thumma ummuka thumma ummuka, kwa mfano, kisha kwambie hadithi siku hiyo, kwa munasaba gani umefanya hivyo? Lakini hufanya. Kwa nini? Aonekane na yeye yuko, na yeye yuko. Leo imekuwa kila kubwa na dogo tunaolifanya sisi tunataka tuonekane. Ibada yoyote inayofanyika jamaa watakaonekane tu. Ndio kaona vituko vya aina mbalimbali mnavyoviona katika mitandao ya kijamii. Watu wakisaidia watakaonekane, watu wakifanya hivi watakaonekane, mtu afanya dawa sio watakaonekane. Na kuna wengine huweka haswa. Kuna mmoja ameweka picha kwenye ile waita nini ya WhatsApp, ile picha ya mtu inaitwaje, profile. Ameweka profile picture yake eti amekaa hivi, kisha yozungumza msikitini hivi, kisha jamaa amempiga picha, jifanye yuko busy kabisa asomeshe. Mwongo, hasomeshi, amekaa tu hivi kwenye meza na nini. Nakumbuka kijana mmoja nikimwona amekaa hivyo, nikamwona yule kijana, kwa nini unafanya hivi? Ah, wajua masala ya picha ni ikhtilafu. Nufridh jadalan kuwa yafaa, mfano yafaa, tuchukulie mfano yafaa. Mimi nakuuliza swali tu, kwa nini umfanye hivi? Kwa nini umejiweka picha kuwa wewe umeketi juu ya meza tuwasomesha? Hii siri yai. Wewe wajijua nafsi yako mwenyewe vizuri, lakini wataka nini wale watu wanaoona hii picha kuwa wajue kuwa fulani mashaallah yule msomi talib ilm kadha? Sallallahu alafiyatu wassalam.
Walbatilu maqama alhaq, batil ikawa sehemu ya haki. Sasa haki ikaonekana ni batil na batil ikaonekana ndiyo haki. Walkadhibu maqama as-sidq, uongo ukawekwa katika sehemu ya ukweli. Leo wangapi wanaozungumza ukweli waonekana ni waongo na waongo wakaonekana ni wakweli? Wangapi? Mangapi ya watu wanaozungumza kwa ukweli na hali halisi ndivyo ilivyo, lakini wakaonekana ni waongo, na waongo wakazungumza wakaonekana ni wakweli. Walmudahanatu maqama an-nasiha, badala ya kupeana nasaha, mudahana, watu wajipendekeza kwa wengine kwa kujiweka bila kuwapa nasaha, wajipendekeza kwao kwa mudahana, hawawaambii ukweli wenzao. Na hii ndiyo hali ya ahlul bid'ah. Utaona wako pamoja, hata siku moja mmoja amkosoe mwenzake, ambaye ili unalifanya makosa si sawa bwana. Alafu wakikosolewa sasa, wakikosolewa hawakukosoana, wakikosolewa kwa jambo ambalo wapoteza mujtamaa, utawasikia wakisema nini? Kwa nini bwana angempigia simu masheikh, ungetafutana wakakaa pamoja, eti yeye pia azungumze hivyo, wakakaa pamoja, na pengine yako sana ndugu yake miaka 10 wazungumzie, yeye pia hamtafuti nduguye, wakakaa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ya nyumba ya urathi, hawazungumzi, yeye pia eti azungumza hivyo. Dini hii sasa, alafu wakishazungumzwa tu wao na wao wana hawa jamaa na balaa wao, wakiguswa wao, mbona masheikh hawatafutani? Lakini wao wana ruhusa ya kuzungumza masalafi wanavyotaka wao. Wadhulmu maqama al-adl, dhulma wakaiweka katika sehemu ya uadilifu. Wasarat ad-dawlatu walghalabatu lihadhihi al-umur, ikawa zamu na ushindi katika mambo kama haya. Aishiria haya mambo maovu haya yanayotokea kwa kutohukumiana na kitabu cha Allah na sunna Mtume salama katika kila hali. Wa ahluha humul musharu ilayhim, na watu wenye mambo haya ndio waishiriwa, oh mashaallah, yule ndio mwenyewe yule. Wakanat qabla dhalika liabdadiha aw kana ahluha humul musharu ilayhim, sawa au kana ahluha humul musharu ilayhim. Na ilikuwa kabla ya hapo ni kinyume cha hivyo, na walikuwa wale watu wa haki ndio wakiishiriwa, lakini mambo yamebadilika. Fa idha raaita dawlata hadhihi al-umur qad aqbalat, ukiona zamu ya haya mambo shakabili sasa yameingia. Warayatiha qad nusibat, na bendera zake zishawekwa na kukitishwa. Wajuyushaha qad rukibat, ukaona majeshi yake yashapandwa sasa, wamekuja kwa wingi namna ile. Fabatnul ardi wallahi khairun min dhahriha, basi utumbo wa ardhi, yani kaburi, kuwa kaburini ni bora kuliko kuwa katika mgongo wa ardhi. Waqulalul jibali khairun min as-suhul, vilele vya jabali ni bora kuliko mabonde katika hali kama hiyo. Wa mukhalatatu alwahshi aslamu min mukhalatati an-nas, na wakati huo afadhali mtu kutangamana na wanyama wanyika kuliko watu hao. Haya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Fawaid. Kumalizia sema falwajibu ala duati ila Allah an yalzamu alkitaba was sunnata fi jami'i ahwalihim, ni wajib kwa walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah kulazimiana na Quran na Sunna katika mambo yao yote na hali zao zote. Lianna fi iltizami bilkitabi was sunnati khairan adhiman fi ad-din wad-dunya, sababu katika kulazimiana na Quran na Sunna kuna khairi kubwa hapa duniani na katika dini, mambo ya dunia na dini yote. Walidhalika fa inna as-sahabata radiyallahu anhum lamma anzala Allah azza wa jalla qawlahu wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ikawa watahesabiwa kwa yale yaliyoko ndani ya nyoyo zao na yale ya dhahiri yote. Shaqqa dhalika alaihim, ikawa ni uzito kwa masahaba, sababu wakati mwingine yapita khawatir ambazo si za sawa, tutafanya nini? Hatuwezi kuzuia. Wajau ila rasulillah sallam, wakaja kwa mtume sallallahu alayhi, ya rasulullah kullifna min al-a'mali ma nutiq, tumekalifishwa katika amali ambazo twaziweza, as-sala, al-jihad, as-siyam, as-sadaqa, zote hizi twaziweza. Waqad unzilat alayka hadhihi al-aya la nutiquha, na sasa imeteremshwa hii aya sisi hatuiwezi ya Rasulullah.
Qala lahum Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, mwataka kusema kama walivyosema watu wa vitabu viwili kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara, sami'na wa asaina, wale walisema tumesikia na tumeasi. Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Semeni hivyo, tumesikia na twatii, na pia tuomba maghfira kwa Allah katika upungufu unaopatikana katika amali zetu. Ewe Mola wetu mlezi, kwako wewe ndio tutakapoishia, twarudi kwako wewe. Falamma qala dhalika as-sahabatu radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum khaffafa Allahu anhum, waliposema hivyo masahaba Allah akawakhafifishia. Wa anzala qawlahu ta'ala, akateremsha kauli yake Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wakafanyiwa usahali. Allah hakalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya ule uwezo wake inavyoweza. Faman hakama alkitaba was-sunnah ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Yoyote mwenye kuhukumu Qur'ani na Sunna katika maisha yake, Allah atamjaalia katika kila linalomtia uzito atampa faraja, kila dhiki atampa njia. Wa mimma yanbaghi an yash'ura bihi ulaika alladhina yunkiruna ala alhukami tahkimahum alqawanin alwad'iyya, na jambo ambalo lapasa walihisi wale wanaowakataza wale viongozi wanaohukumu kwa kanuni za kutunga katika Khawarij, wao wakataza wale viongozi, pia wao wajitizame, annahum hum aidan yahkumuna ghayra shar'i Allah subhanahu wa ta'ala fi muamalatihim wa fi tasarrufatihim. Ukiangalia vizuri utakuta pia wao hawahukumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyao. Mara nyingi hawahukumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika miamala yao na katika mambo wanayoyafanya. La aqulu yahkumuna ghayra shar'i Allah fi jami'i dhalika, mseme katika kila kitu, walakin la ubalighu in qultu fi kathirin min umurihim, katika mambo yao mengi, si yote lakini mengi. Falyattaqu Allah fi anfusihim waliyunsifu waliyuhasibu anfusahum qabla an yuhasabu, wamche Allah katika nafsi zao na wawe na insaf na uadilifu, wajihesabu nafsi zao kabla hawajahesabiwa. Nitatoa mfano. Wengi katika wale wanaosema inil hukmu illa lillah, kwa mfano, husahau kuwa inil hukmu illa lillah iko mpaka katika kila anachokifanya yeye katika maisha yake. Kwa mfano ibada ya swala, katika ibada ya swala inil hukmu illa lillah, lazima ufuate hukumu ya nani? Na sheria ya Allah katika swala yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sallu kama raaitumuni usalli. Hivi niwaulize kwa mfano, katika hawa vijana wa kikhawarij mnaolikuwa mkiwaona, kweli walikuwa wakikaa chini wakisoma swala wakaijua swali vipi? Sasa yeye apigia kelele wakati katika maisha yake yeye mwenyewe hajajihukumu na sheria ya Allah. Je, saumu zetu twazitekeleza kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha? Kwa sababu pia katika saumu inil hukmu illa lillah, bali katika maisha yetu yote inil hukmu illa lillah. Kwa tusionyeshe vidole viongozi tu, tujiangalie na nafsi zetu sisi tuhukumu sheria ya Allah katika maisha yetu kabla ya kunyosha vidole kwa wengine. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hapa ndio mwisho wa hii risala, wallahi alhamdu wal minna. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Nas'alu Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على السنة حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟